Sasa mambo ya viongozi imekwisha, ile kazi imebaki sasa ni ya wananchi. Tukuje tujenge soko kama hii, tujenge nyinyi barabara, tupange ajira ya hawa vijana, tupange soko kina mama wafanye biashara na Kenya iweze kwenda mbele. Hatutaki tena ugomvi wa siasa na hatutaki mambo ya maandamano. Maandamano inatuletea hasara, unachoma lami, unapiganisha wananchi, polisi unawapiganisha vijana polisi mawe, unachoma mali ya wananchi, unaharibu biashara ya watu. Hiyo maneno tumekataa. Ama nyinyi watu wa Nyansiongo mnataka hiyo kazi iendelee? Mnataka maendeleo, maandamano iendelee hapa ati watu wavunjiane mali? Tunakuja tunaweka pesa nyingi kwa lami kama hii tunajenga, alafu mtu mjinga anakuja kuweka tairi hapa anachoma. Sasa mimi nataka niulize, mnataka hii lami ijengwe ama ichomwe? Nauliza nyinyi maswali bwana. Ijengwe? Ijengwe ama ichomwe? Sijengwe? Na kama hawa viongozi, mimi nawauliza, kama kuna kiongozi ama kuna mtu anaona hii maandamano ni ya maana na anaona hii maandamano itasaidia, kabla ya kuja kusumbua hawa vijana wetu, yeye mwenyewe akuje na bibi yake na akuje na mtoto wake, wakuje wafanye maandamano, wapigane na polisi. Ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tumekubaliana maneno ya maandamano no. Na mimi nataka niseme kama rais wa Kenya, hakuna mtu ataharibu mali ya mtu mwingine, hakuna mtu atachoma mali ya umma. Sisi tunataka nchi ya amani. Kenya inajulikana kama nchi ya amani. Kenya ni nchi ya demokrasia na Kenya ni nchi inayofuata sheria. Sisi tunataka tuendelee pamoja safari hiyo. Tumekubaliana watu wa Nyamira? Tuko pamoja? Wacha nichukue nafasi hii sasa